Wizara ya Kilimo tumejiwekea malengo, kwa sababu lengo kama tulivyosema awali ya kwamba ni kuhakikisha ya kwamba zao la michikichi linalimwa nchi nzima. Sasa je, sisi Wizara ya Kilimo tumeweka mikakati gani ya kuhakikisha ya kwamba hii michikichi sasa inaenea nchi nzima? Katika mikakati ya kwanza tuliojiwekea ni kwamba tuliweka lengo la kuzalisha miche milioni moja na miche milioni 5 kwa mwaka. Na sasa mimi baada ya kuwa nimeingia wizarani baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, nilikaa na wataalamu wangu wa kilimo na hasa pia kwa kuwahusisha wataalamu wa kutoka vituo vyetu vya utafiti vya TARI, na nikawaambia ya kwamba hili lengo tuliloweka la kuzalisha miche milioni 5 ya michikichi kwa mwaka, mimi binafsi kama katibu mkuu naliona ni dogo sana, kwa maana miche milioni 5 hatuwezi tukafikia yale malengo tuliokuwa tumekusudia kwamba baada ya miaka 5 tuweze kujitegemea katika uzalishaji wa zao la michikichi. Kwa hiyo nimetoa changamoto kwa wataalamu wangu ya kwamba hili lengo tuliloweka mimi binafsi sijafurahia. Kwa hiyo nimeambia kwamba hili lengo lazima lizidishwe mara 3, kwa maana kwamba sasa lengo letu sisi Wizara ya Kilimo itakuwa ni kuzalisha miche milioni 15 kwa mwaka. Na naweza nikaulizwa, je, hii inawezekanaje sasa kwamba kama mpaka sasa tumeshazalisha miche milioni 1,500,000 tu, itawezekanaje hili pengine liweze kufikia hilo lengo? Kwanza, kama mnavyokumbuka ya kwamba halmashauri za wilaya zilizopo nchini tunazo halmashauri takriban 185. Sasa tukiweka lengo kwamba kila halmashauri iwekewe lengo la kuzalisha miche 60,000, hiyo itakuwa kwa maana kwamba tutapata miche zaidi ya milioni 11. Lakini sio hivyo tu. Wizara ya Kilimo inavyo vyuo vya kilimo ambavyo tunaita MAT. Vile vyuo viko 14. Sasa pamoja na shughuli zao wanazozifanya kilimo, tumeona kwamba tunaweza tukajikita katika eneo hilo la kuhakikisha kwamba kila chuo cha kilimo kinapewa lengo la kuzalisha miche zaidi ya 60,000. Sasa kwa idadi ya vile vyuo 14 tulivyo navyo utaweza kuona kwamba hesabu itakuwa kubwa zaidi. Lakini sio hivyo tu. Zaidi ni ya kwamba Wizara ya Kilimo ina vituo vikubwa vya utafiti viko 18 na vituo vidogo vituo vikubwa 17 na vituo vidogo 18. Kwa ujumla wake utaona kwamba tunapo vituo vya utafiti viko 35. Vile vituo pamoja na kwamba vina majukumu mahususi ambayo vinakuwa vimefanya kwa maana ya kufanya utafiti katika mazao mbalimbali, ni nia yetu sisi Wizara ya Kilimo kuhakikisha ya kwamba sasa tunaweka malengo katika kila kituo, kwa maana kwamba pamoja na kazi yake ya kawaida iliyonayo ambayo ni mahususi katika hilo, basi tunawapa na lengo kwamba pamoja na shughuli mnazofanya za kawaida tuwe na michikichi labda 60,000 na kuendelea. Kwa hiyo nina imani katika vile vituo 35 tunaweza tukafanya hivyo, na sio hivyo tu. Ikumbukwe ya kwamba sisi Wizara ya Kilimo tunayo wakala wa mbegu nchini. Wakala wa mbegu nchini ambaye anaitwa ASA. ASA kwa ujumla wake ana mashamba 13 nchini ambayo yako mahususi kwa ajili ya kuzalisha mbegu. Na hayo mashamba ukiyatizama kwa ujumla yake yana zaidi ya hekta 13,000 na 39,000 hivi. Sasa tukichukua pamoja na ile ASA tukampa jukumu lingine la ziada, pamoja na kwamba ASA tayari amekwisha anza hii shughuli ya uzalishaji, kwa sababu hapo kwenye shamba lake la Bugaga mpaka leo hii ana miche zaidi ya 5,800 ya michikichi ambayo iko tayari kwa ajili ya kwenda kupandwa. Lakini zaidi kuna miche mingine zaidi kama ya 250,000 ambayo iko katika hatua tofauti tofauti. Lakini sio hivyo tu, ASA tena ana mbegu zingine ambazo ziko wilaya Mkinga ambapo kuna shamba linaendelea katika hatua tofauti tofauti. Sasa ukitizama kwa ujumla wake hizi taasisi chache ambazo nimezitaja ambazo ziko moja kwa moja kwetu sisi kama Wizara ya Kilimo, tuna uhakika wa kupata mbegu zaidi ya 15,000. Sasa hapo nimesemea zile taasisi ambazo ziko chini ya sisi kama Wizara ya Kilimo, lakini pia ikumbuke kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazo taasisi nyingine za umma ambazo ni pamoja na Majeshi la Kujenga Taifa, inazo kambi za kutosha, lakini yapo na magereza ambayo takriban kila wilaya nchini ina magereza. Kwa hiyo tukishirikiana pamoja na hizo taasisi tukaweka mkakati wa pamoja wa kila taasisi kuwa na malengo ambayo yatakuwa yamekusudia kwa ajili ya kuzalisha kiasi fulani cha michikichi, ni imani yetu ya kwamba baada ya miaka 3 au miaka 4 Tanzania tutasahau kabisa hili swala la kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi. Lakini moja la msisitizo zaidi pia ni kwamba hizi mbegu ambazo tumezipata za michikichi sasa ambazo tunazitumia zimetoka wapi? Hizi mbegu tunazozitumia ni kazi iliyofanywa na vituo vyetu vya utafiti ambayo ni kituo cha TARI kimekuja sasa na mbegu mpya ya mchikichi ambayo inatoa mazao bora zaidi, Ili wananchi waweze kuachana na ile mbegu yao waliokuwa wamezoea kwa miaka mingi, ambayo mbegu hiyo ya siku nyingi inaitwa Dula. Hiyo mbegu uwezo wake ni kuzalisha katika hekta moja mbegu ya mchikichi ya Dula yenyewe inaweza ikatoa tani moja point something mpaka tani 2 za mafuta ya kula. Lakini sasa tumekuja na mbegu mpya inaitwa Tenera. Tenera hii mbegu ambayo imefanywa utafiti na watu wa TARI ina uwezo sasa wa kuzalisha katika hekta moja tunapata tani za mafuta ya kula kuanzia tani 6 na kuendelea. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba sasa watu wa vituo vya utafiti wanaendelea na hilo zoezi la kufanya utafiti ili kuzidi kugundua mbegu bora zaidi ambayo itatusaidia katika suala zima la kupata mafuta mengi. Na zaidi katika hilo, hatuhitaji kwa sasa, hatuhitaji mbegu yoyote tena ya mafuta, maana michikichi. Mbegu za michikichi hatuzihitaji tena kutoka nje ya nchi, bali tunawatumia wataalamu wetu ambao sasa nao wamebobea katika suala zima la ugunduzi wa mbegu na kufanya utafiti ili tupate mbegu ambayo itatoka hapa ndani ya nchi na itakuwa bora zaidi.